Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea na kama ilivyo desturi yetu tunahitaji tufanye mwendelezo wa kuweza kuwakumbusha watazamaji wetu kwenye swala zima kuweza kuboresha changamoto unazokumbana nazo. Na leo lengo kubwa tunataka tuzungumzie kama umekuwa na changamoto kwenye upande wa figo. Figo ni sehemu ya kiungo ambacho kinafanya kazi kubwa mno kwenye mwili wa mwanadamu. Sehemu hiyo semaje, sehemu kubwa ambayo inayofanya figo, sehemu kubwa ya figo kazi yake ni kuondoa sumu mwilini, lakini pia na kuratibu protini kwenda kwenye damu. Sasa kuondoa sumu kwenye mwili, figo inafanya kazi gani? Maana yake inaondoa hiyo sumu kuipeleka kwenye upande wa njia ya haja ndogo ama kwenye njia ya haja kubwa ama kwa njia ya jasho, lakini huo uratibu wote unafanywa na figo. Sasa kuna uwezekano mkubwa ukaingia changamoto kwenye hiyo figo. Changamoto gani unaweza ukawa umeingia? Inawezekana kukawa kuna kitu kinachoitwa urobilinogen, protanium, uric acid na hivi vitu vyote ambavyo havihitajiki vibaki kwenye figo. Na hivi vitu vyote ni aina ya kemikali, na kemikali hii inapatikana kutokana na vyakula tunavyokula, lakini pia kutokana na vinywaji tunavyotumia. Sasa tukizungumza kwamba vyakula, je, vina kemikali vinywaji? Yes, kwamba vinywaji tunavyokunywa na vyakula tunavyokula, kwa sababu tunakula vyakula vilivyosindikwa na tunakunywa vinywaji ambavyo vimesindikwa. Ndani ya hivyo vinywaji kuna kemikali ambayo mara nyingi inawekwa kwa ajili ya kuweza kuifanya hicho chakula kisiharibike. Kwa mfano kwenye upande wa vinywaji aina vimiminika vyote ambavyo vimesindikwa, ndani yake unakutana na preservative, unakutana na citric acid, unakutana na stabilizer. Hivi vyote kuifanya hicho kinywaji kiwe kipya muda wote. Sasa hiyo ni kemikali ambazo zikizidi mwilini zinaanza kuleta athari. Japokuwa kemikali hiyo wataalamu wanaita organic chemical ambayo haina madhara yoyote kwenye mwili, lakini je, inakuwaje kwamba ije kuleta madhara? Kama ikizidi lazima ikusumbue, na ndio maana hizo kemikali zinawekwa kwa kiwango maalum na wataalamu maalum ambao wamesomea kwenye upande wa vyakula. Sasa tunafanyeje namna ya kuweza kuondoa hiyo kemikali kwa kupitia mimea yetu? Kuna mmea unaitwa manjano. Manjano ni lugha yetu ya Kiswahili kisayansi, una namna yake ya kisayansi, lakini wacha nikwambie tu na picha yake nadhani utakuwa unaiona. Manjano ni sehemu ya kiungo hutumika sana kutengeneza rangi ya chakula ama rangi ya mboga. Lakini haya manjano kuna kiwango, kuna kirutubisho ambacho kinasaidia sana, ni antioxidant, inafanya kazi ya kwenda kuondoa kemikali ya aina mbalimbali kwenye mwili. Sasa hii manjano unatakiwa ufanye nini? Tengeneza manjano ama tengeneza juisi ya manjano ama tengeneza chai ya manjano ama tengeneza kinywaji cha manjano ama tumia unga wa manjano kwenye uji ama tumia unga wa manjano kwenye maji ya moto. Kunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni. Ni mujarabu sana kwenye swala zima kwenda kuiondolea shida hiyo figo, lakini pia inasaidia sana kuondoa sumu kwenye mwili ya mwanadamu. Sasa basi, manjano inafanya kazi nyingi sana, na nikueleze tu kwamba kama una changamoto kwenye upande wa figo, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza ukaviona vinakuletea saini. Kwa mfano, mwili unaweza ukashangaa unachoma choma, mwili kuwashwa, lakini vile vile unaweza ukawa unahisi kama vile unachoka, na muda mwingine hata mdomo ama macho yanaweza kawa yanabadilika rangi, na muda mwingine hata ukienda kujisaidia haja yako ndogo inakuwa na rangi sana ya manjano. Jua kwamba una hiyo changamoto, na kuchoka na mwili kuuma ama kichwa kuuma inaweza ikawa ni moja ya saini. Sasa ili kuweza kuondoa hiyo changamoto, na ikibainika kwamba una hiyo changamoto, tumia hayo manjano kama nilivyokueleza, kijiko kimoja cha mezani tumia kwenye kikombe kimoja cha chai asubuhi na jioni. Chemsha, alafu huo unaweka, na unaweza ukaweka na flavor kidogo kama unaona labda ile flavor yake sio nzuri, lakini pia unaweza ukaweka hata na asali kidogo, inasaidia sana kuweza kufanya kazi inayohitajika. Basi nadhani tutakuwa umenielewa vizuri, lakini kama unaona haujaelewa vizuri nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nipigie, nitakupa uwezekano wa kuweza kuondoa hiyo changamoto inayokusumbua. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Mimi katika tiba ni mtaalamu ndaye. Tunatibu magonjwa mbalimbali ambayo wewe unaona kabisa yanakusumbua, ndio kazi yetu. Lakini pia hata ukihitaji dua, Kutokana na changamoto inayokusumbua kwenye upande wa maisha, kwenye upande wa maradhi, lakini pia kwenye upande wa shughuli zako unazozifanya. Tosheka na hilo kwa siku hii ya leo. Bye bye.